Rais, umempokea Diamond Platnumz kwenye timu ya wananchi, timu kubwa kabisa Afrika. Kitu gani cha kuzungumza kwa mara ya kwanza?
Mimi kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Diamond kwa leo kutenga muda wake na kuja kusherehekea na wananchi. Ukiangalia kwenye uhalisia sio performance itakayokuwa tu ya kawaida. Diamond na wote tunafahamu ndio artist namba 1 Afrika, na leo anakuja kwenye klabu kubwa Tanzania ambayo imeshaweka mizizi yake kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo kwanza tunamshukuru kwa kutenga muda wake, lakini amekuja hapa kusherehekea na wananchi wenzake. Ameacha muda wake, angeweza kuwa na engagement ambazo zingemlipa mapesa. Tunajua he's one of the highly paid musician in Africa. Ameacha, amekuja hapa na ni show ya bure kabisa. Sidhani kama kuna mtu anaweza kufanya kitu kama hiki katika hali ya kawaida kwa level ambayo amefika. Kwa mimi namshukuru, amekuja hapa na hii ni ofa yake ametoa. Akasema jamani, leo nitakuja kusherehekea na wananchi wenzangu free of charge. Young Africans hainvest kitu chochote katika hii gharama ya artist namba 1 Afrika kuja kuperform hapa. Kwa hiyo tunamshukuru, lakini pia inaonyesha jinsi gani na yeye anatuunga mkono katika harakati za kutoa burudani. Sababu Young Africans ni timu inayotoa burudani. Malengo yetu ni burudani. Na burudani mwaka huu tumeitoa vile inavyotakiwa. Tumeshinda ngao ya jamii tournament ya kwanza, tumeshinda ligi kuu ya NBC, tumeshinda FA Cup jana na tumeingia finali ya Afrika katika level ya CAF Confederation. Ni achievement ya hali ya juu ambayo haijawahi kufikiwa na klabu yote katika ukanda wetu. Kwa hiyo na yeye amekuja kutoa support yake na sisi tunamshukuru sana. Naamini watu watakuwa tayari kusikiliza performance yake, kuiona performance yake katika jukwaa la makao makuu ya klabu ya Young Africans.